Wagonjwa wengi wanaamini ya kwamba wanapotumia dawa hawaruhusiwi kunywa maziwa. Hilo sio kweli. Ni kwamba kila mgonjwa anapougua inamaanisha kuna kinga za mwili zimeshuka. Tunamshauri kupata maziwa kwa sababu kwanza maziwa ni chakula ambacho kilicho kamili, ni mlo kamili. Una virutubisho vyote saba kama ambavyo tunavipata kwenye makundi mengine. Tunashauri sana mgonjwa anapokuwa anatumia dawa atumie na maziwa. Kuna dawa ambazo unaweza kuzitumia kumezea dawa kama maziwa, lakini pia kuna dawa ambazo hauruhusiwi kutumia wakati unatumia maziwa, ambapo utakapokuwa unapokea zile dawa kutoka kwa daktari unatakiwa umuulize, je, ninaruhusiwa kunywa maziwa? Na dawa hizo ni aina mbili tu, ni dawa za magnesium pamoja na dawa ambazo ziko kwenye makundi ya tetracycline yameainishwa pale. Kwa kama hautumii makundi hayo, tunawashauri sana wagonjwa watumie maziwa kwa wingi. Na ni kwa nini maziwa? Tunajua sisi wazazi, ndugu na jamaa tunavyokuja hospitali, huwa tunapenda kusema tumchukulie juice. Tunashauri sana ile juice ambayo unamchukulia iwe maziwa, kwa sababu cha kwanza maziwa yanaongeza nguvu. Lakini kingine pia maziwa tunatumia kama kitu ambacho tunasema yanaondoa stress, msongo wa mawazo. Unapokunywa maziwa unaburudika kama kiburudisho kile ambacho ungempa juice. Sio hivyo tu, unaweza ukaitengeneza nyumbani juisi yako ambayo utachanganya na maziwa. Unachukua ndizi mbivu, utachukua na karoti, utazisaga kwa pamoja, utablend, utatengeneza juisi ambayo ni nzuri, hata yule mgonjwa atakapokuwa anakula, ile inasaidia kuongeza appetite, hamu ya kula kwa mgonjwa. Naomba pia kuzungumzia kwa wale ndugu zetu wenye shida ya vidonda vya tumbo. Wengi wanaamini kwamba ukitumia maziwa kama unaumwa vidonda vya tumbo ni tiba. Sio kweli. Iko hivi, vidonda vya tumbo tunajua ni vidonda ambavyo ni ule utumbo unakuwa kama umelika. Sasa unavyokuwa unakunywa maziwa, yale maziwa yanaenda kutengeneza kama cover au layer kwenye ule utumbo. Baada ya muda kidogo utasikia nafuu. Lakini baada ya kukaa zaidi ya masaa mawili kule tumboni tunajua kuna kitu kinaitwa acid kinaenda kucheyusha, ambapo inatengeneza hydraulic acid. Ile hydraulic acid inasababisha inakutana na maziwa ambayo pia na yenyewe yana lactose, ambayo ikishaganda inaenda kwenye kitu kinaitwa lactic acid. Ile lactic acid ikishaingia mwilini inasababisha sasa chloric acid pamoja na hydrochloric acid na lactic acid vinapambana. Vikipambana ndio mgonjwa sasa baada ya kunywa maziwa kwa muda wa masaa mawili anapata tena maumivu makali kwa muda mrefu. Sasa tunashauri ya kwamba mgonjwa wa vidonda vya tumbo anywe maziwa baada ya kula. Akishakula atachukua glasi moja ya maziwa, alafu akisha kunywa yale maziwa ndo atakuwa amejisikia vizuri. Kwa hiyo tunataka tutoe ile notion ya kwamba mgonjwa maziwa yanatibu vidonda vya tumbo. Sio kweli. Kwa wagonjwa wetu ambao walioko hospitalini, sisi kama bodi ya maziwa tunaomba kwa leo mtumie maziwa. Tuna maziwa aina nyingi, lakini pia tunashauri mnywe maziwa safi na salama. Na maziwa safi na salama ni maziwa yaliyosindikwa.
Napenda pia kuhamasisha jamii kwa ujumla kwa matumizi ya maziwa, kwani unywaji wa maziwa unasaidia kuleta afya ya mwili. Kama tunavyojua maziwa yana virutubisho mbalimbali ambavyo vinasaidia kwenye mwili wa binadamu. Maziwa pia ni chakula kilichokamilika, ndio maana hata kwa mtoto mchanga tunasema maziwa kama ya mama peke yake huwa yanatosha bila kuhitaji kitu kingine. Lakini kwa sisi watu wazima tunaweza kutumia maziwa mbalimbali, na maziwa salama tunayoshauriwa sana ni maziwa ambayo yaliyothibitishwa, kwani yamesindikwa, yamepitia kwenye hatua mbalimbali za kuyafanya yawe salama zaidi. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi na wanajamii nzima kutumia maziwa. Tunashauriwa angalau kila siku kuweza kutumia glasi moja ya maziwa, lakini pia tunasisitiza zaidi maziwa yaliyo salama. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawakaribisha tena Bodi ya Maziwa kwa wakati mwingine. Hamasisha taasisi na wadau mbalimbali waweze kuweza kutusaidia kwa ajili ya wagonjwa wetu, kwani tuna watoto ambao huwa wanakuwa na tatizo la utapiamlo ambao hawa huwa wanahitaji maziwa zaidi, na pia wana maziwa yao maalum kama vile tunaita F75 na F100. Kwa hiyo kama kuna wadau waweze kujitokeza kwa ajili ya jambo hili, kwani wakati mwingine huwa Tunapungukiwa, lakini pamoja na kupungukiwa sio kwamba wanakosa kabisa, ila uhitaji unakuwa mkubwa. Pia napenda kuhamasisha kwa wazazi, kwa jamii kwa ujumla, wazazi tunaolea watoto wetu huko nyumbani, tujitahidi watoto wetu wawe wanapata maziwa katika milo yao kila siku.
Nawaambia Watanzania kuwa tuendelee kutumia maziwa ili kuboresha afya zetu.